Kwa mtu ambaye hamfahamu Majaliwa, amemuona tu kwenye TV kama vyombo vingi vya habari vilivyoripoti. Pengine watu wangependa kujua Majaliwa amezaliwa mwaka gani, ana umri gani Majaliwa, kwa sababu watu wengi wamemjudge, tunamuona ni kijana mdogo mwenye ujasiri mkubwa.
Majaliwa ni mdogo kama unavyosema, kwa sababu kazaliwa mwaka 2002,
Ni kijana wa 2002.
mwenye miaka 20 sasa hivi.
Okay.
Lakini Majaliwa kwanza ni mtoto mpole, ni mkarimu, ana upendo, ni msikivu, lakini bado Majaliwa ana utundu wa kutaka kusubutu. Anapenda kujaribu jaribu. Penda kujaribu jambo akiliona, anataka jaribu kuona kama analiweza. Yaani ni mbishi mbishi.
Okay.
Umenielewa? Nafikiri hilo ndo yani ule ubishi ubishi na upendo wake ndio kitu ambacho kilimsukuma kufikia hatua ya kufanya hili jambo.
Okay.
Mungu alimuongoza, lakini bado hata yeye mwenyewe ana kitu cha kutamani kutaka kujua, kutaka kutenda. Unaona? Hiyo nafikiri ilimpelekea baada ya Mungu kumtia moyo wa namna ile, ndiyo iliyomsukuma mpaka kufika hatua ya kufika kwenye boti, akapanda bawa la ndege kwenda juu, kwa sababu mlango wa ndege huko juu, kwenda kuubomoa na nini. Ni ujasiri wa aina yake kihalali.
Yeah.
Ni ujasiri ambao hata mimi mwenyewe najiuliza.
Okay. Pengine katika maisha yake ya siku zote kuna kitendo kingine kikubwa alishawahi kukifanya kama hiki? Yaani kikubwa kwa ukubwa huu pengine, yani like alifanya kitendo ambacho kiliwashangaza pia watu wengi.
Mi Majaliwa baada ya kumzaa, history kwa ufupi. Mimi baada ya kumzaa Majaliwa na mke wangu huyo, tulikuwa katika maisha ambayo yalikuwa ni maisha magumu sana. Mimi nilikuwa nafanya shughuli za uchuuzi wa dagaa, natembeza dagaa mtaani. Wakati huo mke wangu ana watoto wa mume mwingine ambaye tayari alishaachana naye, na mimi naishi naye na tumemzaa Majaliwa. Sasa maisha yakawa yananilemea kwa namna moja au nyingine, namna ya kuweza kuhudumia, kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana kipindi kile. Kwa jumla tulikuwa na maisha magumu. Nikatoka kwenda kutafuta, nikamwacha Majaliwa mdogo akiwa kwenye miaka kama mitatu hivi. Umenielewa? Nimemwacha kwenye miaka kama mitatu, lakini nikaendelea kusaidia. Yani mke wangu mpaka leo. Kaendelea kusaidia kile kilichokuwa kinapatikana, namtumia, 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 tunawasiliana. Tuliendelea kuwasiliana kwa sababu hata mpaka napoteza laini ya Voda mwaka huu mwezi wa 9 mwanzoni. Tulikuwa tuko kwenye mawasiliano mazuri, tunawasiliana vizuri.
Okay.
Ananieleza ya Majaliwa, tunapanga namna ya kumhudumia. Ni nini ambacho tunaweza tukamfanyia. Ananiambia Majaliwa ana utundu wa kwenda majini. Nikamwambia kwenye maji mimi sipendi, kwa sababu tayari tumeshashindwa kumuendeleza shule. Ngoja nijitahidi kama Mungu ataniwezesha angalau tumpeleke VETA. Unaona, nilikuwa kwenye mpango kwamba naweza nikampeleka VETA angalau akawa na kitu kichwani kikaja kumsaidia katika maisha yake. Unaona, kabla ya hili tukio kulifanya. Basi kwa hiyo kitu ambacho mama yake alikuwa anaendelea kunihadisia na watu, kitu walichokuwa wananitumia kwenye simu kunipigia, watu wanaonijua na kumjua, wanasema mwanao kwa ujumla anaogelea sana majini. Anafanya yani ni mwogeleaji na amewahi kuokoa mtu mwingine.
Okay. Ilikuwaje hiyo?
Hiyo ilikuwa ni boti imezama, hizi boti za wavuvi hizi. Walizama watoto na no, walikuwa wanaogelea watoto. Mtoto mmoja akapoteza mwelekeo, Majaliwa akaenda akamuokoa yule mtoto.
Ilikuwa mwaka gani pengine?
Sikumbuki ni mwaka gani, lakini tukio ambalo amewahi kulifanya.
Okay.
Alafu Majaliwa mambo mengine sana sana anacheza sana mpira, anacheza mpira mpaka mkoa unamtambua kwamba huyu mtoto akiwezeshwa anaweza.
Kwa ukiachana na kwamba ana iko kipaji cha kuogelea nini pia.
Unaona? Bado alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira.
Okay.
Alafu kitu kingine mama yake nimesikia akiongea, si hajawahi kunihadisia, lakini nimesikia akiongea akiwa mdogo amewahi kupenya kwenye watu akaenda mpaka maeneo ya madhabahu kuhubiri.
Kwa ana kipaji pia cha kama uchungaji.
Kutaka kuwa mhubiri kama vile vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mama yake nimesikia anakiongea, japo mimi alikuwa hajawahi kunifahamisha, lakini nimesikia anakiongea. Kwa hiyo na chenyewe ukiliangalia ile unaona kwamba ni mtoto ambaye anakuwa na ujasiri wa kupenya kwenye watu mpaka anakwenda kusimama kwenye madhabahu kule Kutaka kuwaongoza walioko huko ni kitu ambacho nakiona kwamba ana vitu ambavyo vinamtokea kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Majaliwa ni mtu wa hivyo ya.
Okay, sawa. Hili limetokea, lakini pia serikali imempongeza kwa upande wake, ilimpatia fedha, lakini Rais Mama Samia akaona haitoshi, akampatia ajira. Sasa kuna kitu gani pengine ambacho